MC Paul, man of the show, tulikuwa beta kuanzia mwanzo wa mechi first half, dakika 40 ulikuwa ukiangalia vijana wanavyofanya kazi yao unasema yes, kuna hii mechi yetu.
Naam. Swadakta. Ndio. Hii mechi yetu.
Tukawaachia kama dakika 5 zile za first half, wao nao wakajaribu, japo inavyoonekana walikuwa wana hatari nyingi, kwa sababu kwa muda mchache ambao walipata kumiliki mpira kwa kiasi fulani, tuliona zile kosa kosa mpaka wakagongesha nguzo ikarudi kati.
Nguzo ya juu.
Sawa, ambacho waliwawini zaidi Morocco ni nini?
Sahihi.
Maana hata second half tuliona Stars ikiendelea ku maintain ule ubora wake na spirit iliendelea kuonekana ni kubwa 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 kubwa, achana na cloud iliyokuwepo uwanjani.
First of all, mechi wachezaji walianza kuicheza kuanzia nje ya uwanja kuelekea kwenye mechi, wakati wakitambua kwamba kama taifa ilikuwa inapitia kipindi kigumu, kuna idadi kadhaa ya watu ambao wamepoteza maisha na taifa kama taifa linahitaji faraja. Wao wenyewe wachezaji kwa namna moja au nyingine lile liliwapatia msukumo, na kilichokwenda kutafsiriwa kimbinu na mwalimu Morocco na benchi lake likaenda kukamilisha mpango mzima. Taifa Stars walikuwa wazuri kwenye vipindi vyote vinne, nyakati zote nne za mchezo. Nyakati ambapo walikuwa na mpira miguuni mwao, ulikuwa unaona kabisa wanaenda kwa kusudio maalum kuanzia wanapotoka kwenye zone yao. Guinea walituachia space ya kuondoka, hawakuja kutuharass kwenye eneo letu. Mbele walimwacha Serhou Guirassy peke yake. Wakati tunaenda kwa attack, tulikuwa tukifika pale mbele, Guinea wakawa wanaturuhusu kama vile wanatuachia mianya kwamba Watanzania wapige cross, wana mawingo wenye uwezo wa kufika kwenye vibendera, wapige cross, then sisi hapa kati tuna watu wenye miili mikubwa tutasafisha. Lakini upande wa pili Morocco mbinu yake haikuwa hiyo. Tulikuwa tunakimbia tukifika kwenye vibendera hatupigi majaro moja kwa moja. Mtu mmoja kutoka kwenye midfield anaingia ndani, anakuwa kama anakuja na overlap, anaingia ndani, wanapokea pasi kutoka kwenye half space, then kutokea hapo eneo ambalo mabeki wa Guinea hawajajiandaa kuona mtu anaenda kukutana na pasi, eneo ambalo alikuwa mara kwa mara anaingia Faisal Salum upande wa kushoto au Mudathir Yahya hapa upande wa kulia, akipokea pale pasi, then ile organization ya ulinzi yote ya Guinea inabidi itawanyike kuja kukabili athari hii mpya iliyojitokeza. Na hata ukija kuangalia goli tuliokuja kufaulu kulifunga ni kwenye mazingira yale yale. Tumemaliza uwanja, tumeupanua mpaka mwisho, then mabeki wanajiandaa kudhibiti shambulizi eneo la katikati. Cha kutahayari ni nini? Mtu mwenye kimo ndani ya Taifa Stars Mbwana Samatta hakuwa anaonekana kabisa ndani ya sita. Maanake mpango wa mwalimu Morocco haukuwa kwenda kushinda headers za juu za kugombania ndani ya 18. Anakuja anaingia kwenye half space, Mudathir Yahya basi anapokea pasi, baada hapo tunavuruga mpango wao. Lakini nyakati nyingine ya mchezo, nyakati ambapo hatuna mpira, sio tu tulikuwa wazuri kwenye kukaba yule mtu ambaye ana mpira na kumzuia asifanye madhara, lakini hata zile runs za watu wasiokuwa na mpira tulikuwa wazuri sana kuzisoma. Shomari Kapombe mara zote ambapo watu walikuwa wanajaribu kuinterchange baina yao, tupishane, tujaribu kuwavuruga mabeki, tukimbie nyuma ya mabega ya mabeki kutengeneza nafasi. Mabeki walikuwa wanazicounter hadi hizo nafasi za watu kukimbia. So nyakati ambazo tulikuwa hatuna mpira tulikuwa well organized na inaonekana ni kitu ambacho walifanyia mkakati mazoezini.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.